We mama njoo, njoo uone nchi ilivyobadilika, Tanzania ya leo.
Ndio bwana. Huyo ana mpinzani. Shwari shwari.
Bwana Yusufu, nini shida? Kama kawa.
Rais alipokuwepo sasa hivi alipofikia ni pakubwa sana. Kafanya vitu vingi. Kwa hatuwezi tukampinga. Hawezi akatoboa.
Ah, okay.
Yeah, atoboi.
Aisee bwana, mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana kuisikia hiyo bwana.
Atoboi. Baba atoboi.
Haya bwana, shukrani sana bwana.
Wa ndio tunaingia kati hapo, au sio? Wa atoboi.
Literemke mama wabaki wapinzani watetereke sana.
Hili harage hili hatari. Hili harage hatari. Yaani limetulia ni balaa.
Maana walipita ya sio kawaida. Kama tupate
Nimeona lile harage lako lilikuwa limetulia bwana. Lazima na mimi nitulize hili.
Maana sasa tusije.
Wamekaa kaa, Majaliwa hai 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 na Bashiru hai hai hai, wapinzani wamekaa kaa, wamekaa kaa. Tanzania ya sasa mama, ya Magufuli mama, inawakawaka mama, ya leo inapendeza sana mama. Tanzania ya sasa mama.
Kwa sasa katika awamu hii inayokuja tunawahakikishia mama lishe, boda boda na wote ambao mnahusika na makundi haya madogo mnapata mikopo kwa wakati ya kutosha ili maisha yaendelee. Wewe unaendesha pikipiki moja, tunataka iongezeke na nyingine, iongezeke na nyingine, na wewe uwe mmiliki, na wewe uwe bosi, uwe tajiri wa kumiliki vitu vingine. Unakuwa umepata ajira lakini unaajiri kwa sababu mikopo inaruhusu. Ndio maana mimi tumeamua leo kuwa na bodaboda, leo tumeamua kuwa na mamalishe, na vile vile nakula kwa mamalishe na enjoy kuona kwamba chakula chako kina ladha na kina nini, lakini mtaenjoy CCM, mtaenjoy ukishamchagua Magufuli kwamba sasa unaboresha hata banda lako, unaboresha, unakuwa siku hadi siku. Badala ya kuajiri mtu mmoja unaajiri hata watu 10, kwa sababu utakuwa umetanua na unakuwa sio wewe kama hapo ulipo, kwa sababu maisha hayo yanawezekana. Ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli, haya mambo yanawezekana.
Popote anaposikia yeye atambua kabisa boda boda, bajaji, mama lishe wanamtambua kama Anko Magu. Yeye Magufuli ni sema utawala wake, lakini anko ndio heshima kubwa,
Ndio anayoheshimika huku mtaani.
heshima kubwa tumempa.
We mama njoo, njoo uone nchi ilivyo.
Masuala ya bodaboda haya, mambo mengine haya, tumeshaweka mazingira mazuri ya mikopo ambayo itakuwa inawezesha vijana, lakini wanawake na walemavu. Kwa ninyi tunachoangalia hapa ni kuangalia hata yale mafungu mengine yanawasaidiaje, lakini mtu asiwasumbue. Yaani mnaofanya mambo yenu mkawa huru kuliko mtu ajitokeze awasumbue, manake hizi ajira zimeajiri vijana wengi na wapiga kura wetu ni ninyi vijana, na mambo mazuri yanatoka kwenu ninyi vijana. Sasa nani wa kuwababaisha? Sisi ndio wenyewe. Mimi ndio katibu mkuu wenu wa Umoja wa Vijana Tanzania yote. Kwa ndio tunawakilisha mambo yenu, ndio maana nimekuja kwa wenzangu hapa. Sijavaa nafasi, nimekuja kwa wapiga kura ambao ndio halali wanaotupa kura. Au sio wasela? Si ndio hiyo bwana?
Maana hao washikaji hao huwa wanachonga tu. Lakini lini atakusaidia mambo kama hayo? Mnanyanyasika kwa sasa hivi? Kuna mtu anawasumbua kwenye biashara yenu? Basi ndio mambo yanakwenda namna hii. Mimi nimefarijika sana kwa kweli kuwaoneni na nimefurahi sana kuwaoneni. Niruhusu sasa niweze kwenda maeneo.
Tena nampa big up hivi, yani tunampa kula zote Magufuli. Mheshimiwa, wala asiwe na wasiwasi kwa mambo anayofanya. Tunataka miaka 40 tumpe ili pawe kama Ulaya. Tunawashauri vijana wenzangu na washauri wampe kula Magufuli nyingi na madiwani na wabunge ili nchi iwe kama Ulaya. Kwa mambo anayofanya tumeacha, tushakubali. Tushayakubali tayari.
CCM oye! Oye! CCM oye! Dumu Chama cha Mapinduzi!
Sana sana. Hayo maneno bwana, tunawafanya sana bwana. Hayo maneno
Wamekaa Tanzania ya sasa mama, ya Magufuli mama, inawaka mama, ya leo. We mama njoo, njoo uone nchi ilivyobadilika. Tanzania ya leo imejengwa, imejengeka. Pita Ubungo, Tazara za juu, barabara tayari zinatumika. Reli yenye viwango bora, standard gauge karibu inakamilika. Tanzania ya sasa mama, ya Magufuli mama, inawaka.
Unaonaje katika Dr. John Pombe Magufuli, wabunge wa CCM na madiwani wa CCM?
Mimi ninavyoona ni watu ambao wanakubalika katika utendaji wao wa kazi, hasa hususan yale ambayo ameyatenda watu wanayaona kwa macho, na asiyekuwa na macho, hata kama hana macho, anatumia kwa kutumia mguu au mkono kwa kuona matendo aliyofanya John Pombe Joseph Magufuli. Kama alipita mwaka juzi sehemu ina tope, mwaka huu anapita sehemu ngumu, hata kwa mguu anagusa, anajua kabisa hapa pamefanyiwa kazi. Kwa hiyo kuna vitu vingine hata kama una macho utajua kwa hisia. Kama una masikio basi utaambiwa kwa kuonyeshwa kwa mkono kwamba kamata hii ni zege na huu ni mti. Kwa hivyo ni vitu ambavyo alivyofanya vinaeleweka kwa kila jamii. Awe hana macho, awe hana masikio, lazima anaona. Watu wataongea mengi, hadithi nzuri, ahadi nzuri, kauli nzuri, lakini kuongea kwa mdomo ni tofauti na kuongea kwa kuonyesha nimefanya kitu fulani. Kuna vitu viwili. Kuna mtu anakuja anasema nitafanya kitu fulani, na kuna mtu anakuja kwambia nimefanya kitu fulani na hichi naendelea kukifanya. Ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo huwa na wahasa jamaa ambao huwa anakuwa nao karibu. Nawaambia tumkubali mtu ambaye alikuwa nacho mkononi kuliko mtu ambaye hana anakuja kutuahidi nitafanya.
Mimi ninasema kwamba John Pombe Magufuli abaki hapa tena miaka 10 zaidi, kutokana na mambo ambayo ameahidi na ameyafanya na ni zaidi anayafanya, tunaona kwa macho.